Bungeni leo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alienda Bikonge na Nyamuhonda. Wananchi wa jimbo zima walienda kwake wakitaka kujua lini wataweka pale kituo, kwa sababu kitasaidia kuokoa fedha ya serikali na kufanya biashara mpaka watu wa Serengeti wananufaika hapa. Kwa hiyo ningeomba nijue ni lini kituo hicho kitajengwa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliahidi. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza hapa, kanda ya ziwa yote Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Geita, Mara, biashara ya mazao imesimama Sirari, kuna vurugu kubwa. Kwa zuio ambalo limetolewa Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali. Watu wa Sirari na kanda ya ziwa wangependa kujua ni lini zuio hili litaondolewa, kwa sababu wakati wanatoa tamko la kuzuia tayari wafanyabiashara wa mazao walikuwa na mazao kwenye maghala yao, hawafanyi biashara, na ulikuwa ukipeleka mazao Kenya unaleta bidhaa nyingine kutoka Kenya. Kanda imesimama, biashara haifanyiki. Kauli ya serikali nini katika jambo hili? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwita kama ifuatavyo. Awali yote naomba nimpongeze sana kwa namna anavyofuatilia kituo hiki cha forodha kidogo pale mpakani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kituo hiki mara tu upatikanaji wa fedha upatikana, basi kitajengwa kituo hiki, asiwe na hofu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lake la pili naomba ili tulipokee kwa sababu limechanganya wizara tofauti, Wizara ya Kilimo, Biashara na Fedha. Naomba tulipokee, tukakae kama kamati, tutakutana na yeye Mheshimiwa mbunge tuone namna gani tutatatua changamoto ya wananchi wetu.
Nilimuona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa majibu ya ziada katika swali alilouliza Mheshimiwa Waitara, na mimi na yeye tumeshaongea zaidi ya mara moja mara mbili. Naomba nirejee na Watanzania wanielewe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijazuia watu kufanya biashara ya mazao na kuuza mazao nje ya nchi. Serikali ilichokizuia ni watu kufanya biashara bila kufata utaratibu wa kisheria. Haiwezekani mtu unanunua mahindi Songea, unapakia kwenye maroli, huna business license ya aina yoyote, hata business name kusajili ambayo ni huduma inayotolewa, huna TIN number, huna tax clearance, huna export permit, huna phytosanitary, halafu unataka nchi ikuruhusu kwenda kuuza nje mazao hayo. Malipo hayaonekani katika mfumo rasmi wa fedha, hatuzipati data katika export statement zetu za nchi. Maelekezo ya Rais yako wazi. Mtanzania yoyote anayetaka kufanya biashara ya mazao kwa ajili ya kuuza nje ama kuuza ndani ya nchi akate leseni ya biashara. Na nipitie bunge lako tukufu kuwaambia wafanyabiashara wa mazao, nendeni kwenye halmashauri, kateni leseni za biashara, nendeni TRA, chukueni TIN certificate ili muingie kwenye mfumo rasmi na formalization ya biashara ya mazao ya kilimo. Hatuwezi kuendelea katika mfumo huu unaoendelea, na nia ya serikali ni kurasimisha shughuli za kilimo na shughuli za biashara za mazao. Mwenyekiti, leo jana mtu yuko tayari apigwe penalty ya shilingi 800,000 au milioni 1 kwa sababu hana leseni, avuke upande wa pili. Wiki iliyopita tumeruhusu maroli Sirari, wiki hii tumeruhusu zaidi ya maroli 506 na wote wamelipa faini ya shilingi milioni 1. Hatuwezi kuruhusu mfumo huu. Ni waombe wafanyabiashara, mazao ya kilimo yatauzwa popote, nendeni mkajirasimishe, muwe mna business license, muwe mna TIN, muwe mna tax clearance. This is how we formalize economy.
Asante.